Okay. Okay. All right. Yeah.
Oh yeah.
Tumeiona Oktoba bana, hatimaye Mungu ni mwema, mwingi wa rehema.
God is good.
Yeah, hii ni Oktoba ya kwanza 2025 baby. Kwa hiyo tumebakiza officially miezi mitatu kuimaliza 2025.
Mwezi mmoja bana, mitatu vipi?
Umerudi tena.
Mwezi mmoja huu wa 10, 11, 12. Sasa mwezi mmoja au watatu uko wapi?
Ni miezi mitatu hii bi mkubwa.
Miezi mitatu. Leo ndo tunaanza tarehe 1 ya mwezi wa 10.
Mwezi mmoja bana.
Tukimaliza na mara
Sasa wa 10 tayari ushaisha hapo. Yaani wewe ndio unauanza, wewe unaona ushauanza. Watu washaumaliza kaka.
Oktoba ina siku 31, Novemba ina siku 30, Disemba ina siku 31. Kwa hapo kuna 62 kujumlisha ngapi? Kujumlisha 30.
Sawa. Ngoja tuone kazi.
Siku 92.
Sema huu mwaka umekimbia au kawaida tu?
Umekimbia.
umekimbia.
Umekimbia?
Umekimbia.
Kwa maana hiyo watu hawajateseka sana.
Sema inategemea huyo anayemuuliza amepitia mambo mangapi. Kama umenyanyasika na huu mwaka, unaweza ukauona ni mwaka mrefu sana. Lakini kama haukunyanyasika, yani michongo ilikuwa inakubali, of course utaona umekimbia.
Kawaida tu inaweza ikawa haijakubali sana, lakini unajua kwa nini tumeuona umekimbia huu mwaka?
Siku zimekimbia.
Karibu kila,
Hata kutokukubali sana ni kukubali kaka. Kuna mchongo wa ukubali.
unajua Frida, huu mwaka karibu kila mwezi ulikuwa una sikukuu kwenye weekend.
Mwanzoni pale.
Yani wiki yani siku nyingi nyingi zimekuwa zinakimbia, zina sikukuu nyingi, zina shughuli nyingi, kwa zimekimbia uki plus na mambo ya uchaguzi na nini. Kwa kama ulibahatika kuwa busy, umekuwa busy mpaka unaona shughuli mbona zinaenda. Yeah.
Huu ni mwezi muhimu sana, ndo mwezi wa uchaguzi.
Yeah.
Tarehe 29 hapo.
Ndio.
Yeah.
Mungu atutangulie kwa kila namna.
Kabisa.
Yes.
Nilikuwa natamani niwaulize hivi uoga mnafanyaga nini zile business card mkipewa? Mseme ukweli lakini. Ukipewa business card huwa mnafanyaga nini?
Vido bana. Eti mseme ukweli lakini.
Ukikutana nazo ukakumbana nazo.
Tena mtu anakupa business card.
Business card.
Frida naye anazo za kwake hapo.
Frida hapa tulipo amechomoa kibunda chake cha business card ya Frida
Cha business card.
Naomba nitafanya vile ambavyo nafanyaga zile nyingine.
Amani.
Unafanyaga nazo nini?
Naomba nimeuliza nyinyi kwanza.
Ya kwangu unaskana hapo. Alafu inakupeleka kwenye kila kitu kinachohusiana na mimi.
Okay.
Ni kujipa tu muhimu bila sababu za msingi kiufupi.
Safi kabisa. Frida Amani hapa.
Kuna muda mimi nilikuwa kuzitoa sinasahau.
Nakuelewa, naijua hiyo. Kama hizi zangu nazo muda mrefu, nishakutana na wengi, ila hamna hata moja nimempa.
Ndio wao tupatie woga.
Business card.
Kuna watu nilikuwa najaribu kuona movie moja, mtu ambaye maisha yake yalibadilika kwa sababu ya business card alipewa njiani.
Mhm.
Yaani mlangoni na tajiri walikutana naye, bahati mbaya yule tajiri alimkanyaga ile alivyokuwa humble na nini, jamaa akampa business card.
Okay. Uh-huh.
Hakuitupa, akaiweka mfukoni.
Mhm.
Lakini kuiweka kwake mfukoni ni kama vile ambavyo anapewa zile nyingine na dharau. Alipofika nyumbani akaitupa kwenye drawer, akaendelea na mambo yake.
Uh-huh.
Baada ya muda Frida anazitoa zote alizowahi kupewa.
Mm.
Siku alipopata jambo lilipomsibu akapiga ile namba,
Nimepewa pewa.
Uh-huh.
msaada aliopata ulibadilisha maisha yake.
Alimpigia yule tajiri.
Yule tajiri, ila msaada aliopewa ndo ukabadilisha maisha yake kabisa. Naomba nikumbuke jina nikupe hiyo movie. Kali.
Alipewa msaada gani?
Aliitwa kwanza ofisini. Yeye alikuwa anapitia changamoto za kazi, hata pale alikuwa ametoka kuomba kazi, ila akakutana na wale kama HR, kwa wakamnyima kazi.
Okay.
Ila yule mmiliki aliyeingia mwenyewe hakuwa amejua. Kwa baada ya hapo ndo akamwambia shida, alikuwa na mke wake huko hospitali, mtoto sijui anasumbuliwa issue za ada, yani akaa mambo hayaeleweki. Alipomwambia jamaa akamuita, akaangalia CV yake, akagundua jamaa ni noma, akampandisha kazi, akaenda akamweka wewe chini yake pale. Alafu baada ya pale maisha yakabadilika, gari nini, mtoto wake akamlipa kule hospitali akalipa, yule mtoto shule akalipa, kila kitu.
Yeah.
Na jamaa pia alikuwa naye kanyooka.
Ah.
Sema ubalo ule kutokea kule mbeleni, yule mzee alikuwa na binti yake pia mkubwa. Alafu jamaa kama na yule binti mambo akataka kuclick. Alafu mzee katika maisha yake aliapa hataki mtu yote amguse.
Pale ndo shughuli ikawa nzito.
Yaani ana wivu na mtoto wake ile, unajua anatamani mtoto wake amalize huko shule, aende akaolewe kitajiri, yani anataka hivyo. Hataki binti yake amletee boyfriend ili mradi boyfriend. Alivyo notice beef lake sasa kwamba huyu nilimsaidia kaingia ndani ya nyumba ataka kuchukua mwanangu.
Lizito.
Alafu na anajua huyu ana mke na ana mtoto. Issue ndio ikaanzia hapo.
Noma sana. Mimi business card nyingi nikipewaga, sometimes kuna zile za Umezipata, unamcheki yule mtu. Kama unajua yani inabidi iwe ni mahitaji yangu kwake huyo mtu.
Okay.
Lakini si unajua kuna saa mtu anakupa business card tu, nimekutana amejisikia akupe business card umtafute wewe nani. Lakini kama nina shida na wewe, of course I'll check you. Yani labda nimekuja kwenye issue ambayo nimekutafuta.
So ukizipokea unafanyaje? Kama mfano mimi nimekutana na mtu amekupa na ukuhitaji kitu chochote, wewe unafanyaje? Unaziweka au unatupa?
Nikifika nyumbani naziweka mpaka zinapotea. Au nyewe mnafanyagaje jamani? Kwa sababu huwezi kutupa hapo hapo.
Mi huwa nazihifadhi ofisini.
Of course.
Lakini huwa na kwa mfano kama nyingine ni za kuscan na scan, au kama nyingine ni za kupiga picha, najua labda hii inaweza ikapotea. Lakini huyu ni mtu ambaye hata kama sasa hivi sioni umuhimu wake, lakini inawezekana nikaona umuhimu wake baadaye. Huwa napiga picha afu naweka kwenye favorite kwenye picha.
Okay.
Hiyo idea nzuri zaidi pia. Sababu
Yeah.
Inakusaidia hata si.
makaratasi yanapotea.
Na wakati mwingine pia kwa sababu kwa mfano kama challenge, kwa mfano kama mimi mara nyingi sana huwa na print business card zangu kama naenda kwenye mikutano au kwenye zile function kubwa kubwa, labda ni nje ya nchi au wapi, kule kukutana na watu ndo nawapa kadi yako. Lakini wale ambao wananipa mimi ni vigumu hata nikisema ni save namba yao, ni vigumu kukumbuka kwamba nilikutana na mtu anatoka Ghana au nilikutana na mtu anatoka Ujerumani. Lakini nikiipiga picha nikaiweka kwenye favorite, nikipitia tu kwenye picha zangu za favorite nitakumbuka, nitaona kirahisi kwa sababu business card ina details zote. Unaona huyu mtu labda ni kampuni fulani, yuko Ujerumani, yuko sehemu
Hiyo true.
Yeah.
fulani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Lakini nikisave kwenye namba ya kawaida, kwa sababu sio rafiki yangu, sio mtu ambaye tunajuana, inaweza hata siku nataka kuja kumsearch kwenye business card, kwenye contact, nikasahau jina lake.
Ukasahau jina.
Labda kama wewe una tabia ya kusave kama mimi, yani mi nitakapokutana na wewe ndo nitakapokusave yote.
Yeah.
Yani nilivyokutana na wewe. Kama nimekutana na wewe labda chuo kikuu au sokoni, si ndio?
Sokoni. Tuandika Patrick sokoni.
Patrick soko la Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe.
Hiyo Frida.
Namalizia ili nikukumbuke kwa sababu sokoni nitakutana na wengi wangu wengi,
Kweli
Eti mtaa na Rung'ombe.
lazima nimalize.
Sasa hiyo simu ikiwa inapiga kabisa, unaona kabisa ni Patrick Sokoni,
Hilo jina vipi?
Sokoni mtaa wa Narung'ombe.
mtaa wa Narung'ombe.
Umesahau na Kariakoo hapo hapo.
Hello.
Mimi ndo mambo yangu haya. Ngoja nionyeshe. Mbona ninazo nyingi sana.
Na siku hizi simu zina mtindo wa kuita kwa sauti, yani zinasoma jina la mtu ambaye anapiga.
Unaona?
Ili kiweza kusoma lote na
Usitaje tu majina, lakini unaona ninavyosema. Yaani you can tell. Yaani nakumaliza mpaka na shughuli unaofanya ili usijichanganye.
ni vizuri pia.
Sio mchezo.
Hata siku ukiona unataka kumsearch huyo mtu, utasearch sokoni, utasearch Kariakoo.
Yeah.
Ila kuna idea moja Millard kaiongea hapo, naona ni nzuri zaidi. Kumbe tuwe tunajua business card wapi tunatakiwa kwenda nazo. Si ndio?
Kwa nini?
Yaani ni mazingira gani unaweza kutoa business card na mazingira mengine tunaweza huna haja ya business card. Yeye kasema kwenye mikutano, safari na sehemu ambazo anajua hizi nitakutana na watu wengi watakuwa wanahitaji namba.
Inategemea na
Na hii kutembea kawaida tu mtu akwambia naomba namba, kuna haja ya kumpa business card au ukampa tu namba?
Kama ni kibiashara naona unaweza kumpa namba.
Sasa wewe usijue.
Kwa sababu kuna watu, kwa mfano kuna watu wana categories. Kwa mfano kuna mtu ana simu ya biashara, kuna mtu mwingine ana simu ya personal. Kuna mtu ana simu ya ofisi, amepewa kabisa hiyo simu ni ya ofisi, alafu kuna simu yake binafsi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani utaangalia tu hitaji la huyo mtu. Lakini kwa mfano, yani inategemea na umekutana naye wapi na anataka nini. Unaangalia tu huyu nimpe ofisi au personal.
Kwa sababu labda nafikiri hii issue karatasi kama hivyo mnavyosema zinavyopotea. Siku hizi wamekuwa wanatengeneza hii QR code, si ndio? Ambayo inarahisisha ukiscan unapata details. Hamna option nyingine ili tu tunapeana online tu. Yaani tukitaka mawasiliano nakwambia ingia pale, search hivi au andika hivi utapata details.
Sasa saa nyingine unakutana na mtu ukiwa uko kwenye haraka kidogo, kwamba namba zako za kusave namba kwenye simu, uandike jina la fulani, mmekaa mmesimama, anakuambia tutakutana fresh, chukua business card yangu.
Oh.
Labda umeenda kwenye event fulani, si ndio? Ukamuona mtu ambaye anaongea pale, anazungumza, anachokizungumza wewe ndo kitu unachokihitaji.
Yeah.
Lakini yeye amekuja pale kwa sekunde chache tu, labda just 30 minutes ambazo amesimama, akitoka hapo huyo anasepa.
Yeah.
Sasa ili uweze kudili naye, kwa sababu uweze ukamwambia pale mimi nataka tufanye kazi, tuongee sio hisi, mpaka akupe personal number, si ndio? Faster faster hapo itabidi akupe business card yake, wewe ndo mtafute uelezee una shida gani kubwa kutoka kwake.
Yeah.
Yeah.
Japo kwa utamaduni wetu nimegundua hizi karatasi huwa hatuzizingatiagi sana. Yaani haijalishi tena, kuna muda ukiwa hivi ukiona mtu amekupa business card unaona kama hauna kaniletea ustar.
Kaniletea ubosi, kaniletea utajiri. Hapa nazungumza kwa wale watu nawazungumzia wale watu wa kawaida ambao hata kuna muda ukimpa na kweli alikuwa na shida na namba yako, unaweza ukampa business card.
Bana, msiwe mnawaza hivyo.
Asizingatie, akaiweka huko kwenye koti au akaitupa au akafanya chochote.
Sasa hiyo itakuwa ni wewe tu mwenyewe. Kama yani una shida na namba yangu, nimekupa business card ukaamua kuitupa usizingatie, ni wewe tu na matatizo yako mwenyewe. Yani it's not on my business kwa kweli. Kwa sababu wewe una shida na namba yangu. Mimi nimekupa, yani ni mbona ni kitu hicho hicho, kwani what's hard? Labda nimeona pale tuanze kukaa kuoneshana tunaseviana namba na nini. Okay, kwa mfano I'm a girl. Umekutana na mimi mahali fulani, wewe ni mwanaume, umekuja unanisimamisha, labda tunaanza kuzungumza pale watu wako na nini, naanza ni kusave namba yangu.
Yeah.
Ah, hiyo hapa nimekupigia. So it's kind of weird, but if I give you my business card,
Mtu si anataka mbadilishane, yani wewe na yake na wewe na yake, iwe rahisi, asije akakupigia ukamuuliza wewe nani au usipopokea simu.
no, if sasa hapo ndo kushinda, mbona vitu ni virahisi sana. Nimekupa business card, save, ingia hapo kuchukua hiyo namba, text tu mimi ni fulani, si nimeshakumbuka nimekupa business card, umenipa business card yako hapa, mimi ni fulani. Yani easy. Yani kweli tumeshafikia hatua kwamba tunahisi business card ni tumeringa. Hiyo ni shughuli za kawaida. I do not have time ya kukaa na wewe kuanza kuplan au kuzungumza, au saa nyingine ni weird. Kwa mfano na rafiki yangu mmoja alikuwa ananihadisia. Unaenda yuko kwenye, anafanya kazi kwenye watu wanaosafiri hawa, si ndio?
Yeah.
Kwenye ndege huko labda. Amepanda, anakutana na mtu kwenye ndege anashuka, anamuomba namba pale. It's just weird and uncomfortable. Kwa nini unaniweka kwenye hiyo position? Yani watu wote wanaosikiliza hapa niko naombwa namba. Yani it's just weird. But nimekuja nimekupitishia labda chai or something, ukanipa business card yako. Don't you think it's nicer? Like, okay, maybe kweli umenikubali, umenipenda or something, na kurudia, dada samahani hapo simama naomba namba. No. No, kuna aina fulani hivi, I don't know, sijui, lakini kuna aina fulani hivi ambao it's weird. Tuko tunazungumza watu wengi kibao, haya nipe namba yako hapa. I have a business card, okay.
Sema
Here's my business card.
Ushasema business card.
nadhani kuna situation na situation hapo. Kwa sababu kuna wengine waga wakipewa business card wanaenda kuzitupa hapo hapo, hawapigi. Kwa hiyo labda huyo muhitaji anaweza kawa anataka yeye namba yeye, kwa sababu anajua labda nikipata namba itakuwa ni rahisi mimi kukumbuka. Kwa sababu mimi ndo nimekukupenda wewe, nimekuona
Of course.
Si ndo maana hapo
wewe, nimekuspot.
Yaani mimi nimekupenda Frida, nakupa business card yangu, wewe una interest na mimi, una issue na mimi.
ndo maana hapo
Utakumbuka kuni text eti kwamba hiyo namba yangu mimi Frida Amani.
ndo maana sasa nimeleta upande wa pili wa kwamba kama huyo mtu ambaye yuko kwenye shughuli fulani anafanya hizo kazi kwenye hiyo kona, ukiwa una business card unampa huyo mtu business card ambao anaomba namba, naomba wewe hapo umenipenda, unaniomba namba, nakupa business card yangu, sina kwa rahisi.
Okay.
Check, bado ni namba ujue, ni kwamba tu nimekupa kwenye karatasi hapa, sijataka kuanza kupigiana na wewe.
Japo yenyewe kama mimi na issue personal na najua tunaweza kata tunafahamiana, sihitaji business. Hii kwanza imeitwa business card.
Hapo tukifahamiana, umeshazungumza habari za kufahamiana.
Nipe tu namba.
Sasa wewe mfahamiana na mimi una namba yangu.
Tunaweza tunakaa na kujua Frida unanijua lakini namba sina.
Sasa hapo hiyo lazima hata tukikutana tuna namna ambayo tunaweza tukazungumza isiyo uncomfortable. Lakini mimi sidhani kama business card ni kitu ambacho tunapaswa kukiona kama ni jambo weird.
Okay.
Kuna sehemu yani business card itabidi uitoe tu kama business card.
Na kuna sehemu pia sio lazima kuitoa, si ndio?
Of course, because mara ngapi watu wengi namba zetu nyingi tulizosave humu hatujazipata kwenye business card.
Yes.
Ni za watu ambao tunajuana personal. Lakini ndio maana nimekutolea mfano kama mimi niko kwenye a certain event. Mimi naalikwa kwenye events mbalimbali, si ndio?
Yeah.
Nafika kwenye zile events, nikishamaliza tu pale, the first thing I want to do is run. Niondoke niende nikafanye kazi zangu zingine, au nimechelewa mahali natakiwa niwahi. Unadhani nitapata time ya kuombwa namba na wewe, kuombwa namba na Yahaya, kuombwa namba na Millard, na nikakaa nikawa save tukapigiana. Ndio hii hapa nakupigia, angalia hapo ipokee. No, but I can give you my business card ikawa rahisi.
Yeah.
Okay.
Mchezo ni biashara sio pesa.
Basi sawa. Na hii ni business card ya Amplifaya. Asante kwa kuikumbatia Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Vido Vidox. Kama una chochote ambacho kinahusu business card na unataka kushare na sisi, tafadhali comment yako idrop kwenye mitandao yetu ya kijamii Millard Ayo au kwa Frida Amani au kwa Vido Vidox. Au sio?
Wakati tunaishia, naomba niwakumbushe wale ambao tukienda kwenye misiba, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ukivaa miwani uwe na kiwango fulani hivi cha pesa, la sivyo tutaona kuja kutuchekea mtoto alokufa.
Kwamba
Tusaidie. Yaani ukivaa miwani, usijue ile umevaa miwani meusi nini nini ile, Yaani wewe una kiwango fulani cha pesa, la sivyo unatuchanganya.
Kwa nini yani? Sina mimi sipendi nikilia nionekane.
Sasa nyewe sikiliza, mimi nimetumwa na watu huku, wao wame experience vitu huko. Kwani umevaa miwani wewe ni jambazi? Wewe ni wai?
Si, yani sitaki kulia
Like
Jua labda.
machozi yangu akawa hivyo.
Shauri yako, mimi nisikilizeni. Hiyo ni according to people.
Au jua kama anavyosema Millard. Afu msibani kuna wengine hawapendi macho mengi. Unajua wengine wanavaa miwani kupata confidence.
Uwe hivyo hivyo hatukatai, lakini uwe na kiwango fulani hivi.
Kwani vinakuwa vinahusianaje na hela hapa?
Au sio?
Shauri yako. Hii tutaizungumza baadaye kidogo. Ni nzito.
Sawa.
Mimi nimeileta kama nilivyoambiwa. Na mimi nimefikisha. Mtu amepitia jambo huko.
Sawa.
Nyewe mwezi jua ya mambo.
Basi sawa.
Naam.
Ikumbatie Clouds, page number 1 coming up next.
Oh, yeah.